Nilichukua kitoweo cha aina ya bunju, maini yake na machili na baadhi ya vichwa vya bunju, lakini vilikuwa vidogo vidogo tu. Nilikwenda bandari kutafuta kitoweo, lakini bahati nzuri kufika ndo nikalikuta lile lishachunwa, unaona vizuri, nikalichukua. Na ilikuwa ile swala ni chakula siku nyingi tu mambo kama hayo. Ni kitoweo cha kawaida tunavyoona, bali tunatumia chini ya miaka. Lakini ndo mtihani tu Mwenyezi Mungu kuandikia, ndio imekuwa. Sasa baada ya kuchukua ile nini, nikaja nalo nyumbani. Na ilikuwa nyumbani nilikuwa nimechemsha viazi milango ya saa 6 ile ndio nilikuwa kwenda bandarini kule, nikabahatika nikapata, nikachukua nikaja nayo nyumbani. Baada ya kufika nayo nyumbani nikalitengeza mwenyewe, nikatengeza nikalikosha fresh mwenyewe, nikalinjika. Baada ya kulinjika pale lilipoiva kalitoa, tukagawana, tukapa watoto, tukachukua kila mtu akana kula. Baadaye kula lilichobaki lingine lilibaki ni jingi jingi lilobaki, sababu ile ilikuwa ni kubwa sana. Na ilikuwa ni kubwa na chini lake la bunju. Maana paka hiyo bunju wake ile ngozi yake pia ilikuwemo, na ile kuna nini ile tumbo lake lile nini ile ofu pale kupumulia lile kama pembe lile pia alikuwa nalo lile, pia ile ngalichukua. Hata baada ya kupika pale tabidi nishaanza kula mimi nikatoka nikaenda kule huko kwa bandarini kunaitwa Mbuyuni. Nikaenda katulia kule kama nimetulia tu na mwanangu le pale. Tukakaa kule lakini sasa niko fresh sisi mabadiliko yote, niko mzima, niko safi. Baadaye nikamwambia nitaanza ku kaa ndani kidogo na kujisaidia. Hata kurudi pale ndo nahisi huu mdomo kama uliokufa ganzi. Kama huna testa hivi naangalia kama ya meno kitia ulimi si hisi. Mbona hivi? Na mkono wa kushoto huu unahisi ile unanipasuka, yani kama umenifa ganzi hivi. Nikatoka pale nikajisikia kama ubale. Sasa nikatoka paka nyumbani. Nikakuta wife wangu nikamwambia, najua nimetoka safari lakini naona huu mdomo nahisi kama unakufa ganzi hivi na mkono. Akai kuniambia, isipokuwa ushapata nini dege yani mara nini. Nikamwambia hamna. Lakini dogo ndo ile mwanangu ile pale mdogo ile Abdul Majid akae ndo anatapika. Kutapika sasa vipi tumbo linamuuma. Akanywa karafunye akatulia. Huyu sasa huyu Isa yeye ndo anaambia mimi bana naona tumbo linaniuma. Isha nahisi mdomo kama nini na mkono. Sasa yale mambo nilikuwa nahisi mwilini na yeye ndo anaambia vile vile. Kwa nini swala hili? Na wewe vipi? Anaambia hivi. Na yule nikamwambia wewe vipi? Anaambia mimi kama mtu anakuja ananisukuma kwa nyuma hivi. Na kama ni kizunguzungu. Sasa naona kama hivi ninavyokaa mimi tule kizunguzungu kile nitanda zaidi. Nikaambia mke wangu hakuna shaka kitoweo. Kisha tupiga hakuna chakula kingine. Kwa maana pale pale uamuzi uliochukua sasa ya kujua zaidi kuna vikuku vilikula vichanga vifaranga vile vilikufa pale pale. Unaona? Ndio pale da nikashtuka nikalichukua lile nikatoa kwenye kikoba kama hicho hapo nikalitia lile nikalitoa kwenye dishi nikaenda nikalitupa. Nikaambia nikatoa mbio, nikaambia tafute nini nitachukua maziwa. Nikaanza kuwapa watoto hao. Wakanywa maziwa na mimi nikanywa maziwa. Sasa baada ya kupata ile maziwa ile kidogo ndio hali nikaona inakuja ile mabadiliko mabadiliko. Itabidi nikamwita babangu mkwe. Nikamwambia baba itabidi naona hali ishakuwa hivi hivi. Kwa sababu alikuwa hayupo wala alikuwa hayajui hayo. Kwa hiyo itabidi kachukue gari tuletwe hapa. Kuletwa hapa tutashukuru wa madaktari wametupokea uzuri. Wakatupa huduma kwanza, tukapigwa sindano nini, tukaanza kutapika. Tukatapika, tukapika, tutapika. Si haba ile kutapika ile niko vingine, nimelala vingine. Ndio nimekaa mpaka asubuhi. Lakini huo usiku ndio tayari yule mwanangu mmoja wa kiume wa umri miaka 5 akafariki. Lakini ndio wao kwanza kanificha, hakutaka kuniambia, lakini mwenyewe nikashajua. Niliposikia kile kilio nikajua kama huyu tayari. Je, nikachunguza nikajua kama ameshafariki. Ilikuwa bado hapo siwezi tena kwenda tena. Nikasema basi sasa nikasikia naona, lakini nikaona nitulie tu. Kama damu imeficha na imenificha sababu huyu mwanangu alikuwa bado hajajua wale pale, nikaona haina haja kwa kuja kuambia akashtuka na roho. Sababu bado ni wagonjwa. Nikanyamaza mpaka asubuhi. Asubuhi hapa nikakaa wananizungumza, nikamwita baba mkwe. Baba mkwe, najua hicho mnachokizungumza mimi najua. Tayari najua kama mwanangu ameshafariki. Najua kama Shafi ameshafariki, najua mwenyewe shaona. Lakini nilikuwa naomba niite huyu daktari. Nikamwambia daktari, mimi naomba nipeleke nikamuone tu mwanangu. Waruhusu anibebe nikamuone tu. Lakini daktari hakutusikiliza kusema kweli, niliumia kidogo. Hakusikiliza daktari, nisikiza na nikamuona yule mwanangu nilifurahi sana. Kwa sababu nishajikaza.
Najua nishajikaza kama ile ni hali tu, binadamu sote tuna wa kupita tu, kila mmoja anakuja na mwandiko wake. Lakini haya ndio sikuliwa shaziko hata bindo hapo, muomba Mwenyezi Mungu ajalie anilete juu. Waliobaki hiyo ndo hali halisi.
Na hali ikoje sasa baada ya kupewa huduma?
Hali sasa hivi tunashukuru Mungu, hali ni mzuri. Kwa maana sasa ukiangalia yule alivyokuwepo alivyo mwanzo na sasa hivi yuko tofauti. Na mie nilivyokuwepo mwanzo na sasa hivi tofauti. Sema tatizo langu sasa hivi ni kizunguzungu na mwili bado haujakubali, bado mwili na siwezi kusimama mwenyewe kama mwenyewe. Hata kama nini hivi nisigazi mikono mpaka nifanye hivi ndio ikae sana. Sigani kama yani kama nitakukamata hivi sisi kana mpaka nibinye isivyo kufa hii mikono ni ganzi tu ile. Lakini nashukuru Mungu kwa hali ya kama tumbo niko fresh, kichwa iko fresh, akili iko sawa, na naona fresh. Tatizo ni kama mtu aliyokunywa pombe tu utasema kama ile nayumba kama mlevi tu.